Anaweza kuepuka hatari ambayo ilikuwa mbele yake. Na sio hivyo peke yake, lakini tumeona watu wanakwenda kwenye maono. Na ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 umesisitiza. Mpendwa, napenda nikwambie usimsikilize shetani na kelele zake, kwa sababu kazi yake ni kuchinja kwa na akikudanganya. Wale wanaojua, wakati wazungu wanaingia kule Shinyanga, walikuta watu wanacheza goroli kutumia madini yale ya almasi, na wakawadanganya, wakawapa nguo, wakawapa vitu mbalimbali, wenyewe wakachukua almasi. Na ndivyo shetani anachokifanya. Anakuambia, kwani Mungu alikwambia nini? Anakubadilishia lugha. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 anasema, siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Wana na mabinti zenu watatabiri, watoto vijana wenu wa kiume wataota ndoto, wataona maono, na wazee wataota ndoto, asema Bwana wa majeshi. Leo Roho Mtakatifu amemwaga kwa wingi. Kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari wa 12 inasema wazi kwamba siku za mwisho wao wamjuao Bwana Mungu wao watang'aa kama nyota, kama jua. Sasa hutang'aa bila kutambua ulimwengu wa roho unafanyaje kazi. Kwa ulimwengu wa ndoto ni wa msingi sana kwenye maisha yako. Na ndio maana inakupasa kuwa na dari ya ndoto, na unatakiwa kuwa na kitabu cha kuandika ndoto, lakini pia jitahidi sana kabla ya kutoka kitandani kwako kurupuka asubuhi kuweza kukumbuka ndoto. Itakusaidia katika mambo mengi sana kwenye maisha yako. Nilifundishwa na baba yangu ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, na nilielekezwa vizuri na wazee wangu wa imani, na wengi wameishi kwa ushindi kwa sababu ya ndoto. Lakini katika huduma huwezi kuendesha huduma bila kuwa na ndoto. Ni tatizo. Sasa naomba utambue, mwanadamu yoyote anapotaka kuanza kuishi ndoto yake, ndipo adui anajitokeza. Adui ana shida unapokuwa uishi ndoto yako. Wewe ukiamua kwenda kunywa baa pombe na kushinda huko masauti unaangalia mpira, hana tatizo. Anajua umepotea njia, huendi kokote na hapotezi muda kwa sababu energy yake ni ndogo. Lakini siku anapoanza kuona unaishi ndoto yako, vita vinainuka. Nimekutana na watu ambao wanasema baada ya kuokoka tu, nakwambia ilitokea moto wa kutisha nyumbani. Lakini usiogope, kwa sababu vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Siku unapoanza kuishi ndoto yako, adui anainuka. Naomba nitambue kitu kimoja. Katika maisha ya mwanadamu kuna siku mbili tu za msingi: siku ya kuzaliwa kwako na siku unapotambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Sasa unatambuaje kusudi la Mungu? Sehemu kubwa ya watu wetu wote ni kupitia ndoto na maono. Mpendwa, unaweza kuwa na ndoto, lakini siku ya kufanya maamuzi ya kuishi ndoto yako ndipo adui anaingilia ili kuweza kuua, kuiba na kuharibu. Unapoanza kuishi kile Mungu alichokiishi sema uishi, ndipo ugomvi na adui unapoanzia. Adui akuhangaika na Yusufu alipopewa koti la rangi nyingi, lakini alipotaka kuishi ndoto yake ndipo ugomvi ulipoanza. Mwanzo 37 mstari wa 5. Mara auzwe. Tambua shetani alijua kuwa Yusufu kuuzwa Misri na babaye kufungwa jela, akajua mpango wake wa kuua ndoto ya Yusufu umekamilika. Akujua kwamba Mungu wa mbinguni alikuwa na mpango mwingine kabisa. Shetani atakutumia unawajua kukumaliza kabisa. Lakini naomba nikwambie, ukimtegemea Mungu, vita sio vyako, bali vita ni vya Bwana. Tambua, watu wengi wanatakiwa wapate mafanikio mengi na ndoto zao kuanza kutimia wakiwa na umri mdogo. Nimesoma juzi mtu mmoja wa miaka 60 anaenda kuanza darasa la kwanza. Mama mmoja huko Marekani amepokea PhD akiwa na miaka 87. Ya nini? Kwa ilitakiwa apate siku nyingi, lakini ndoto yake ikatishwa. Kuna kitu kiliingilia kati kwenye maisha yake kikampoteza. Sasa hilo ndio shetani anataka, na anafurahi unapofika huko. Mpendwa, tambua Kwamba ndoto ukiwa nayo katika moyo wako, ukishaijua sio ya kusimulia watu. Mtu pekee ambaye nakushauri unaweza kuongea naye ni mtumishi wa Mungu ambaye unakula chakula katika madhabahu yake, atakusaidia. Ni mtumishi wa Mungu, kama ameitwa na Mungu na umemwamini katika hivyo, ni kwamba Mungu ataongea naye. Usio na wasiwasi na hilo. Usiende kwenye hizi albakadra watu wanaongeaongea. Kuwa makini sana, kwa sababu kuna watu wanaweza kutafsiria ndoto, wakuharibia ndoto, wakaiba ndoto yako, wakaipindua ndoto yako, wakanyang'anya yale maisha yako ya mbele. Unakumbuka hadithi ya kijana mmoja ambaye alikuwa anataka kwenda kutoa mahari kwa ajili ya kuoa, na mnajua wazi kwamba alipotangaza kwa watu kwamba anaenda kutoa mahari, watu wakampindua, matatizo yakaanza. Mpendwa, haijalishi umesimama wapi, katika ndoa, katika kazi, katika biashara, katika huduma, kama unaishi maisha ambayo hujui unaishi ndoto gani, tambua adui ameiba ndoto yako. Mtu mmoja alinipigia simu kama wiki mbili zilizopita, na yule mtu alikuwa amepata neema ya kupata ujauzito baada ya kuwa amekaa miaka zaidi ya 8 bila ujauzito. Na madaktari walipomchunguza kabla ya kupata ujauzito akamwambia na tatizo la homoni, lakini kwa neema ya Mungu akajisikia kwamba ngoja akafanya tena kufanya check up. Na alipoenda hospitali akakutana na daktari mmoja. Yule daktari akampa dawa nyingi sana kwa ajili ya kubalance hormones, bila kujua kwamba kumbe yule mtu alikuwa ameshapata ujauzito. Ashukuriwe Mungu, huyu mama akanipigia simu. Mungu tu alikuwa amemwonyesha. Nikamwambia, kabla ya kwenda kutumia hizo dawa, naomba tupate muda kidogo kaombe. Lakini pia hebu angalia kama kuna kitu kinakusukuma, fanya chochote ambacho utaona moyo wako unakutuma. Akawa mtiifu, akaingia kwenye maombi. Alipomaliza moyo wako akamtuma akapime ujauzito, akanunua kipimo cha ujauzito. Siku hizo wananunua tu kwenye maduka ya dawa. Alipopima akajigundua kwamba ana ujauzito wa miezi 2 mpaka 3. Ina maana angekunywa zile dawa alizopewa yule mtoto, ndoto zake zilikuwa zimekwisha. Kwa tambua kuna wauaji wa ndoto na uharibifu. Kwa na sijasema kwamba madaktari ni wabaya, lakini nimekuambia wakati mwingine sio kila taarifa unaopewa unatakiwa uiamini. Unatakiwa pia uendelee kuipeleka mikononi mwa Bwana ili Mungu akupe neema. Mpendwa, inawezekana una maono makubwa, inawezekana una ndoto kubwa, lakini unapomshirikisha watu mbalimbali wanakuambia haiwezekani, na adui anakuambia kabisa wewe haufai, wewe umeshakuwa mzee, ungeanza mapema. Napenda nikwambie, ni bora uende na Mungu na upate matatizo kuliko kukwepa ndoto yako na kufa mjinga. Narudia, ni bora uende na Mungu na upate matatizo kuliko kukwepa ndoto yako na kufa mjinga. Tunasema ni bora uishi miaka 5 yenye ushindi, au kama Bwana Yesu aliishi miaka 33 yenye ushindi, kuliko ukaishi miaka 100 ambao haina mwelekeo mbele wala nyuma, upo upo tu, una ndoto yoyote ambayo unaitimiza. Mpendwa, kama Yesu aliushinda ulimwengu, nasi pia tumeushinda. Na nakuomba sana, fanya kile ambacho Mungu amekwambia, yaani tekeleza na timiliza ndoto yako. Abraham alipoambiwa na Mungu atoke kwenye nchi ya baba yake aende kwenye nchi asiyoijua, alitishika na hakujua. Lakini Mungu wa mbinguni alibadilisha ndoto yake kuwa uhalisia. Mwanzo sura ya 12 anaondoka. Mwanzo sura ya 13 Abrahamu anakuwa tajiri wa fedha, mifugo, dhahabu na kila namna utajiri unaojua katika uso wa nchi. Mpendwa, ninakusihi amka sasa ili ndoto yako iweze kutimia. Ukisoma Biblia Takatifu, kile kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 16 mpaka 23, Marko sura ya 11 mstari wa 16 mpaka 23. Naomba nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akisema, haikuandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala mataifa yote, bali nyinyi mmeifanya pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu makutano wote walishangaa na mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini, na asubuhi alipokuwa akipita, waliona ule mti umenyauka kutoka shinani. Mstari wa 21. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mti ulioulani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, sikiliza kwa makini mstari wa 23. Amin nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, na wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mpendwa, kuna maadui wakubwa wawili katika ndoto. Ya kwanza ni kukata tamaa. Bwana Yesu alitoa amri mti unyauke, na hakukuwa na maswali, mti ukanyauka. Tazama, alipoangalia mara ya kwanza ule mti alipokuwa na ulani au kunyauka. Kwa wengi wanakata tamaa, wanapoteza mwelekeo. Unapoanza kuona ndoto yako inakuwa ngumu, ulitegemea utakuwa kiongozi wa serikali, lakini unashangaa ajira imegoma, au umefika mwaka wa pili chuo umedisco. Mpendwa, never give up. Ulitegemea utakuwa na ndoa nzuri, lakini umekutana na kichaa. Usikate tamaa, Mungu anaweza bado kurekebisha mazingira na kuweza kuwaisha kitu akafanya kile ambacho amekusudia. Jambo la pili ni kucheleweshwa. Mpendwa, tambua katika maisha kuna wakati tunachelewesha, lakini jua jambo moja kwamba kila jambo kwenye maisha lina majira na wakati. Inawezekana wakati ambao unamuomba Mungu sio majira ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa jifunze kuwa na uvumilivu. Mtu yoyote ambaye ni mcha Mungu ana subira. Usiwe na haraka. Mungu atafanya tusipokata tamaa. Ila watu wengi hawana consistency. Wanafanya kama Mungu ni mtu ambaye unatakiwa tu umuombe tu kijumla jumla, lakini kuwa na tabia ya kumwomba Mungu, kuwa na ratiba yako ya kumwomba Mungu kila siku. Mpendwa, jioni leo somo ambalo lilikuwa linatuleta mbele zetu ni kutambua sumu za ndoto na maono. Kuna ndoto kama 6 ambazo zinatambulisha kwamba ni ndoto ambazo adui amekusudia mabaya ndani yako, na hivyo unapaswa kuingia katika maombi maalum kwa ajili ya kuondoa hiyo sumu. Ndoto ya kwanza ambayo nimesikia kwa watu wengi ni ndoto ya kurudia shule, kurudia mtihani ambao ulikuwa unaufanya ukiwa shule ya nyuma na bado unaufanya tena. Hii ni ndoto ambazo ni za kawaida katika mwili wa Kristo, na sio tu kwa mwili wa Kristo, lakini kwa wanadamu wengi. Mara nyingi ikiwa ni mtihani ambao unashindwa kuufanya, maana kuna jambo kubwa ambalo inabidi ulishinde na limekushinda na limekushinda. Kwa hiyo inabidi uombe nguvu za Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21, ya namna hii, jambo la namna hii linahitaji kufunga na kuomba. Na Mkristo ambaye kufunga na kuomba bado inakuwa ni mzigo kwako, bado hujabadilika, bado safari ya mbinguni hujaianza. Fika hatua uweze kuutisha mwili wako, Yesu Kristo aweze kuonekana. Ndoto ya pili ambayo ni ya kawaida na imekuwa ikitokea kwa watu wengi ni kutembea akiwa kifua wazi au amejifunika nguo moja na anaongea na watu, au yuko miguu peku, viatu hajavaa. Mara nyingi inamaanisha ni aibu ambayo inamtafuta mtu. Kwa kuna tabia ya aibu au kuna jambo la aibu ambalo linataka kutokea kwenye maisha ya mtu. Hizi nasema ni ndoto za kawaida. Ni katika ulimwengu wa ndoto tumekuwa na muda mrefu na tumekutana na watu wakielezea ndoto za aina mbalimbali.
Kwa sitaki kwenda kwenye sehemu ambayo nataka kutumia akili zangu kwa ajili ya kutafsiri ndoto, lakini nataka kwenda sehemu ambayo nataka upate maarifa, kwa sababu watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa mara nyingi unakuta kwamba ni roho ya aibu, a shame spirit is hunting you. Nini cha kufanya? Hatua ambayo unatakiwa kuchukua ni kuingia kwenye maombi maalum ya kuvunja roho ya aibu. Na ninasema wazi, kuna ndoto ukiziota ya kupasa uchukue hatua ya kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, vinginevyo haitoki. Una namna. Maisha ya Ukristo ni maisha ya kufunga. Bwana Yesu alikula mara ngapi? Unaweza kuhesabu. Lakini muda mwingi alikuwa akitumia kwa ajili ya kuomba, kwa sababu adui amekaa kama simba angurumaye kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Sasa unapambana na mtu ambaye kazi yake ni kuchinja, kuua na kuuawa. Lakini Yesu Kristo ambaye tunamwamini alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Na kwa sababu una silaha zote za Mungu, ni wakati wa kupigana vita. Lakini huwezi kupigana vita vya kiroho wakati unakula chips na mayai kila siku. Huwezi kupigana vita vya kiroho wakati bado hujaua mwili kwa ajili ya tamaa ya chakula. Ndoto haitatimia. Vita vitakushinda na utaishi mwanadamu wa kawaida miaka 90, lakini una chochote cha kuweza kuonyesha kwamba ulifanya kitu ambacho Mungu alikusudia chini ya jua kwa ajili yako. Biblia inasema kwamba Daudi akalala akiwa ametimiza kusudi la Mungu katika kizazi chake. Natamani kuona unapoenda kulala katika jina la Yesu, maana unapoenda kupumzika kwa mwisho wa maisha yako ukiwa umetimiza kusudi la Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu. Ndoto ya tatu ambayo imekuwa ni ya kawaida pia kwa watu wengi. Naongea ndoto za kawaida kwa watu wengi. Ina maana kwamba mapepo ya aina hiyo yanafanya kazi sana kwa watu wa aina nyingi. Common dreams ni ndoto ambayo unakuta unafukuzwa na wanyama au unafukuzwa na nyoka. Na naomba niwe wazi kwako kwamba ndoto ambayo imetoka kwa Mungu inakuwa na utulivu, haina vurumai, haina jasho kutoka. Ila ndoto inayotoka kwa adui kazi yake ni kutisha, na akisha kuingilia roho ya hofu. Ngoja nikwambie, Mungu hajatupa roho ya woga, ametupa roho ya ujasiri, roho ya utu wema, roho ya ushindi katika Kristo Yesu. Kwa chochote kinacholeta uoga katika maisha yako sio Mungu. Kwa unakushangaa umefukuzwa na wanyama. Sasa kuna incidents mbili. Mojawapo ambayo imekuwa ni ya kawaida sana ni pale ambapo huyo mnyama au huyo nyoka anamuuma mtu. Asilimia kubwa ya watu ambao nimekutana nao na magonjwa ambayo hayaponi wanakuwa wanaota hizo ndoto mara kwa mara. Adui anakuwa amepandikiza mbegu ya uharibifu. Ngoja nikwambie, mbegu inayopandwa na adui inaota taratibu, kwa huwezi kujua hata ilitokea lini. Na ndio maana ni muhimu kuwa na kumbukumbu ya ndoto, kwa sababu utaivunja kabla haijatokea. Kwa hiyo unapokuwa na ndoto ya usiku ambapo unakuta umeumwa na mnyama, jua wazi kwamba kuna mbegu ya uovu imepandwa magonjwa ndani yako. Ufanyeje sasa? Kama nilivyosema, kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21 haijatuficha. Lazima uingie katika maombi ya kufunga kwa ajili ya kuvunja magonjwa na nira zote za magonjwa katika maisha yako. Na unapovunja, Mungu ni mwaminifu. Kwa nini tunafunga? Hatufungi kwa sababu tunataka kunyima chakula. No, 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 no. Tunafunga tupate muda wa kuomba mbele za Mungu. Tunafunga ili roho zetu ziweze kuinuka na miili yetu iweze kutishwa, kwa sababu pasipo namna ya rohoni huwezi kumuona Mungu. Ndoto ya nne ambayo imekuwa ikitokea kwa watu wengi ni kutembelewa kimapenzi na jini mume au jini mke akiwa amevaa sura ya mwanadamu ambaye unamjua. Hiyo ndoto sio ya Mungu. Watakwambia kisayansi ni jambo la kawaida, sijui. Mpendo, mimi siongei sayansi hapa, naongea habari za mambo ya kiroho. Pona jioni leo katika jina la Yesu. Nimekutana na mabinti wengi ambao wanapitia katika changamoto hiyo kubwa.
Na wamekwenda kila sehemu kwa ajili ya kuomba. Mpendwa, ngoja nikwambie, ukiona gia namba 1 imekataa ya maombi ya kawaida, usipoteze muda kusema nitamwona nabii Sako au nabii fulani. No, nenda kwa Yesu, kaamua kufunga mwenyewe na kutafuta uso wa Mungu, na Mungu atakufungua. Sijasema kwamba kwenda kwa nabii ni kosa, lakini uwe makini, kwa sababu amtegemee mwanadamu tashindwa, lakini Yesu alikupa mamlaka yote. Kwa ni jambo jema kumshirikisha mtumishi wa Mungu ambaye unaye katika, sio lazima anaitwa nabii, anaweza kuwa na jina lolote. Mchungaji, wanajua vitu vingi, lakini pia kuwa makini pia, Roho Mtakatifu akuongoze katika hilo. Kwa ndoto ya mapenzi usiku, wakati wa ndoto nimekutana na watu, nilipowapa nafasi ya kufunga angalau siku moja mbili, ndoto ilikufa. Na walipokaa tena baada ya miezi mitatu wakazubazubaa, ndoto ikarudi. Sasa hii ni process ambayo unatakiwa uendelee nayo kwa muda mrefu, kuendelea kufunga na kutafuta uso wa Mungu. Utafunga siku ya kwanza, utakaa, utatulia, utafunga baada ya siku mbili tatu, utafunga baada ya wiki moja, utafunga na ukiona ile nguvu inataka kusogea tu, funga, vunja hilo. Na sio ufunge kula tu, bali ufunge na huku unaomba, kuvunja ile mamlaka ya nguvu za giza ambayo imetumwa kunyanyasa maisha yako. Hiyo ni ndoto ya nne ambayo ni common kwa watu wengi ambao nimeona wakielezea, mchungaji, nimeota ndoto ya aina hii. Ndoto ya mwisho ambayo ni common na tutaongea nyingine siku nyingine kipindi kinachokuja, ni ndoto ya kuota unaokota hela. Wengine wanaota wanaokota noti, wengine wanaota wanaokota shilingi. Mpendwa, ndoto ya aina hiyo mara nyingi au katika tafsiri ya jumla, kwa sababu ni common kwa watu wengi, inatokana na kitu gani ambacho unakiota na kiokota. Mara nyingi ukiwa unaokota vishilingi, kuna hali ngumu ya uchumi ambayo unaipitia. Na unapoona unaokota noti, ina maana kuna neema inaenda kutokea ya kupasa tu connect na mtu fulani au na kazi fulani ili utoke pale ulipo. Sasa wengi hawajui njia ambayo ni rahisi. Naomba nikwambie, Mungu ni mwaminifu, na ukiamua kumuomba kwa kufunga na kutafuta uso wake kwa bidii, anajibu. Atuongee ambaye Mungu ambaye ni kipofu, atuongee habari za Mungu ambaye ni kiziwi. Tunaongea habari za Mungu ambaye ana uwezo wa kujibu na kuwasaidia watu wake. Mpendwa, nitaongea katika kipindi kinachokuja kuhusu ndoto 21 za kuweza kumtambua adui na namna ya kupangua njama za adui. Kwa leo yatosha. Ninaitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel pale Nzinje kwa Pinda au Zuzu kwa Pinda, Dodoma. Tuna ibada kila Jumapili kwa ajili ya nguvu za kupambana na adui, na ibada zetu ni za ufunguaji, za deliverance services. Kila ibada kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5:30 asubuhi, na kuna usafiri wa bure kutoka Nyerere Square, kituo cha Puma, kuelekea Zuzu Nzinje kwa Zuzu kwa Pinda. Saa 5:30 gari hiyo inarudi tena kuleta watu, na Bwana Yesu amelipia gharama, kwa ni bure. Kwa naomba usikose, njoo na tutaomba pamoja. Lakini katika maombi bila hata kumuona mchungaji unaweza ukapata kufunguliwa, kwa sababu kuna nguvu inatembea isiyokuwa ya kawaida. Hii fashion show ya kwamba lazima nimuone mtumishi, lazima nimuone mtumishi, nafikiri inabidi pia na wewe usimame sasa. Tunatengeneza watu ambao ni mapambanaji, sio watu wa kukaa nyumbani, sio watu lojolojo, watu ambao wamemjua Kristo. Ukitaka kuwasiliana na mimi, simu yangu ni 0758 53 1973, 0758 53 1973. Ukiona simu iko busy, nitumie message, nitakupigia na tutaongea kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mpendwa, naomba nimalizie kwa kuomba pamoja. La kwanza, kama upo ambao unanisikiliza jioni ya leo na hujaokoka, fika hatua kukata shauri. Sema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu ambazo nimefanya kwa kujua au kutokujua. Naomba unisamehe. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu Kristo, ingia ndani ya moyo wangu, Ukaishi nami, ukaniongoze katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba kuanzia leo, ninamkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote katika jina la Yesu. Ninampokea Kristo Yesu na nguvu zake zote katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Amen. Mpendwa, napenda kutangazia umeokoka sasa na Mungu wa mbinguni amesamehe dhambi zako. Karibu katika familia ya washindi, familia ya watoto wa Mungu. Baada ya hapa nitaomba na wewe unaruhusiwa kuomba. Sasa kama uliomba pamoja na mimi maombi haya, unaruhusiwa kuomba katika maombi yafuatayo. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mawazo ya kushindwa na kukata tamaa katika maisha yangu kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba jioni leo kila mawazo ya kushindwa na kukata tamaa katika maisha yangu kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba achilia malaika jioni leo, malaika wako wa vita wakaondoe jiwe lolote linalozuia baraka zangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakemea roho ya kusahau ndoto, ninakemea roho ya kuropoka ropoka ndoto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakemea kila roho ya kukata tamaa maishani, ninakemea kila roho ya kukata tamaa maishani mwangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uinuke na maadui wa mipenyo ya maisha yangu wasambaratike katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uwezo wa kukumbuka ndoto upate kushuka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba pale ambapo Mungu wangu nahitaji msaada wa kiroho, ninaomba unisaidie kuweza kukumbuka ndoto hizo. Ninaomba ndoto yoyote ambayo niliota na nikasahau na adui anataka kuharibia maisha yangu, ninaomba neema ya kukumbuka ndoto hiyo katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Pokea sifa na shukrani. Wewe ni Mungu, Mungu unayeweza. Asante kwa neema hii ya kujua somo hili. Asante kwa kibali kwa watu wako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na milele. Tukutane tena Alhamisi ijayo muda wa saa 4:30 usiku tuweze kukaa mezani mwa Bwana na kutafakari neno lake. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Nami naitwa Mchungaji Sako Mayrick. Namba zangu za simu ni 0758 53 1973. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu. Amen.